Tunamuona mwanamama anayeitwa Siti akiwa anafunua maiti na anakuta maiti imeharibika sana. Unaona, sasa alikuwa na binti yake anaitwa Leila, anaanza kuogopa, mama, mimi naogopa. Huyo akamwambia hapana, usiogope mwanangu. Unaona, kazi yako itakuwa ya kuosha maiti, utalisi kazi yangu baadaye. Kwa hiyo nakufundisha jinsi ya taratibu zote za kuweza kuosha maiti. Unaona, unaanza kama hivi, unaanza kwenye paji la uso, unaona, unaosha vizuri, unaenda kifuani, unaenda mpaka miguuni, unaona bwana. Kwa hiyo upashi kuogopa, hii ni kazi yako. Sasa unafanya hivi, mwili unaugeuza hivi. Wakati anageuza mwili, wakakuta mwili una makovu kama umepigwa pigwa mapanga hivi, umetobolewa tobolewa. Leila mpaka anasema mama, hiki nini? Sasa mama yake Bi Sita anasema shh, usiongee kitu chochote, nyamaza kimya. Mara sasa wanaanza kumsafisha. Ile maiti ilikuwa imechafuka vibaya mno, mara maiti inafumbua macho. E bwana, picha yetu inaitwa Muosha Maiti, ndiko inakoanzia. Tunamuona ustazi fulani yuko pale msikitini anatoa taarifa fulani kwamba bwana, kutakuwa kuna shughuli, watakuwa wanatoa watoto kwenye unyago. Ina maana wanacheza unyago watoto. So unajua ile kutailiwa na nini? Haya mambo utamaduni bwana huko upo kama huko Tanzania au East Africa au Afrika vile vile. Tamaduni zinafanana. Sasa hapa wakawa hapo wanapiga story, kuna Biteli hapo, kuna Bisiti, wote wanataniana, lakini hao wote ni wanaitwa si waseja, si wanaitwa nini kwa sababu hawana wanaume, wote hawana wanaume. Wakawa wanatania taniana, wakasema bwana Bimo, siku ya kuoa tutakuja kama hivi, tutafanya sherehe. Wanasema wewe Misteri anasema wewe usinitanie bwana, wewe nini wewe mnyamaza. Sasa kwa pale wakati wanapiga piga story, huyu muda wote anacheza kwenye zile shughuli, anamtisha sana huyu bibie huyu.